Ubashiri wa kisayansi na ule wa wazee wa jamii ya Wamaasai unaashiria kuwa kaunti ya Kajiado itapokea kiwango cha juu cha mvua kuanzia wiki ya 4 ya mwezi Machi ambayo itaendelea hadi mwezi Mei. Wazee kutoka jamii ya Maa huko Kajiado walichinja mbuzi na kutumia matumbo kusoma hali ya hewa kwa njia ya kitamaduni. Robert Masai ana mengi zaidi.
Katika mji wa Kajiado, wazee hawa kutoka jamii ya Maa wako mbioni kutumia ujuzi wa kitamaduni kubashiri hali ya hewa. Mwanzo mbuzi anachinjwa, kisha kwa ustadi mkubwa anaanza kuchunwa ngozi, lengo likiwa kufikia sehemu ya utumbo ambayo hutegemewa kwa ubashiri huo.
With blood, it's also tributaries of a river.
Baada ya kukagua kwa umakini kila sehemu ya utumbo, wazee hawa wanabaini kuwa kuna mishipa mizito ya kupitisha damu, ikiashiria kuwa mvua kubwa itakayoonyesha kaunti ya Kajiado mwezi ujao.
Na tumechinja mbuzi, tunaangalia maini, matumbo yake si mbaya. Si mbaya, iko mvua, hakuna shida kabisa.
Kuchinja mbuzi tuliona ya kwamba mara yake na damu yake yote inaonekana ya kwamba kuna mvua. Hii mvua itakuja kunyesha mwezi wa tatu mwisho au early mwezi wa nne, na itanyesha mvua ya ile mvua kubwa ambayo kuna thunderstorm, kuna inapeleka mito zote. Kwa hivyo nawatangazia watu, tulikuwa tumeona pia, tulikuwa tumeona nyota, tulikuwa tumeona pia hata zile nini flowers zote zimeonyesha kwamba kuna mvua ambayo iko njiani ambayo inakuja kubwa sana.
Ubashiri huo uliendana sambamba na ule uliotolewa na idara ya utabiri wa hali ya hewa juma lililopita kwamba kuanzia wiki ya mwisho ya mwezi Machi, Kajiado itashuhudia mvua ya hadi kiwango cha milimita 100.
Kajiado County is going to have rainfall that is near average to above average rainfall. That is three-quarter part of Kajiado County. And it being like so, that is the eastern part of the county, the northern and the northwest of the country is going to experience rainfall near average to below average rainfall.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema kujumuishwa kwa ujuzi wa kitamaduni kubashiri hali ya anga kunasaidia kupata matokeo sahihi kwa kulinganisha ujuzi huo na ule wa kisayansi.
That the three focus, that is the focus of the God's intestines examination and the stars and also the scientific have agreed that is Kajiado is going to experience a lot of rainfall that is near average to the above average.
Based on this information which you are going to receive, we will be able to advise farmers on the need to conserve water. The need to conserve water so that we should not always be crying that there is no water all over.
Itawasaidia wakulima ili waweze kujiandaa kwa ajili ya kuharvest maji, ili kiangazi inapokuja unapata wako na maji ambao wanaweza kuharvest. Pia inawasaidia kwa ajili ya kupanga ya kwamba kama ni kilimo waweze kutayarisha mashamba yao kwa wakati ambao unaofaa.
Ubashiri huo ulinuia kuwatayarisha wakazi kwa msimu mrefu wa mvua za masika ambao huanza mwezi Machi hadi Mei. Ubashiri huu wa wazee wa jamii ya Kimasai umeoana na ule wa kisayansi, ambapo sasa wafugaji na wakulima katika kaunti ya Kajiado wameshauriwa kuweka mikakati kabambe, kwani kuanzia mwezi Machi mwaka huu kutashuhudiwa kiwango cha juu cha mvua katika kaunti ya Kajiado. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.